Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Mwanza Digital. Hii ni breaking news kutoka Ikulu Chamwino, Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi na mabadiliko kama ifuatavyo. Amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa inspekta jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Rais Samia amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Rais Samia pia amempangia kituo Balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Rais amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika tarehe 20 Julai 2022 saa 5 kamili asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi Liberati Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic na anachukua nafasi ya Hamadi Hamisi Hamadi. Rais amemteua kamishna wa polisi Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibari. Anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu na amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustin Constantine Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii. Anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Katika hatua nyingine, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yani DCI. Taarifa hii imetoka kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, Dodoma. Mimi naitwa Paul Nenetwa na hii ni Mwanza Digital. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu baada ya kukuwekea.